Naitwa Venatus Anatoli Magayane, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Nimewaiteni hapa waandishi wa habari kutoa taarifa fupi kwenu nyie inayohusu Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania kwa kifupi linaitwa SHIUMA, ni taasisi mwavuli wa vikundi au vyama vya kimkoa na taasisi mbalimbali zinazohudumia wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini wajulikanao kama machinga. Taasisi hii inaundwa na wanachama halali waanzilishi 10, na pia taasisi hii inafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na vikundi au vyama vya kimkoa na taasisi mbalimbali zaidi ya 20 zinazohudumia wamachinga Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, toka SHIUMA isajiliwe tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022, yapata sasa hivi miaka miwili na nusu iliyopita, haijawahi kufanya uchaguzi wowote wa viongozi. Hakuna vikao vyovyote vya kikatiba vilivyofanyika hadi sasa. Pia kwenye taasisi hakuna taarifa za hesabu zilizokaguliwa hadi sasa. Baada ya kuona taasisi haipigi hatua vile ipasavyo, wanachama wa SHIUMA na viongozi wao walikaa kwa siku 3 hapa Dodoma katika kikao cha mashauriano kutoka tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024 na kuazimia mambo yafuatayo. Naomba hapo mnisikilize vizuri. Wanachama wa SHIUMA wameazimia kufanya uchaguzi ndani ya kipindi cha miezi 6 kwa mujibu wa katiba ya SHIUMA na kanuni za uchaguzi za SHIUMA. 2. Wanachama wa SHIUMA wameondoa dhamana ya ndugu aliyekuwa mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa muda ndugu Ernest Matondo Masanja, na kumpumzisha majukumu yake katika taasisi kwa sasa, na shughuli zake zitafanywa na makamu wake mpaka pale utakapofanyika uchaguzi. 3. Wanachama wa SHIUMA wameunda kamati ya katiba na baadaye kamati itaandaa mifumo na utaratibu wa muafaka za kufanya uchaguzi. 4. Wanachama wameazimia kufanya maboresho ya katiba ya taasisi ili kuinua na pia kuboresha hali ya maisha ya ustawi wa machinga kupitia shirikisho lao la Umoja wa Machinga Tanzania, kwa kifupi SHIUMA. Hivyo na wasii wanachama, wadau, washirika wote wa SHIUMA kuendelea kushikamana wakati huu yanapofanyika maboresho mbalimbali ya kuijenga taasisi yetu ya SHIUMA.